Ukiweza ku make sense kwa binadamu, ni rahisi kumtapeli, ni rahisi kumwelimisha, ni rahisi kumbadilisha chochote unachotaka abadilike. Kwa hiyo binadamu tunaongozwa na vitu vinavyo make sense, na ndio maana usipo make sense tunakushangaa. Changamoto ni kwamba sio kila kinacho make sense ni cha ukweli, kwa sababu ku make sense ni kama kiungo muhimu kwenye chakula cha binadamu kuelewa jambo, na ndio maana tulimpa Mungu jinsia, kwa sababu sisi tuna jinsia. Kwa hiyo ili binadamu aweze ku make sense ya Mwenyezi Mungu, inabidi umtengenezee kwamba Mwenyezi Mungu ni binadamu kama yeye, yani umtengenezee kwa vitu ambavyo vinafanana naye, licha ya kwamba anajua kabisa Mungu hana mwili kama yeye, lakini hiyo sense ya jinsia ndio sense anayoielewa. Kwa hiyo issue ya ku make sense haina uhusiano na ukweli, ndio ninachojaribu kuiweka hapa. Ingawa uki make sense sometimes inaweza kawa ndio ukweli, lakini havina uhusiano.